Sasa leo picha letu linaanzia kwenye jumba moja la kifahari, na huyu tunayemwona hapa ni bidada May akiwa anaandaa chakula kwa ajili ya familia yake, na huyu mwingine ni Vicky mtoto wa May, na huyu tunayemwona hapa ni Evans mume wa May na ni baba mzazi wa Vicky. Na May anamwambia mume wake, umemwaga maji lakini hujali hata nini. Na Evans anamwambia kuwa nimezungukwa na wanawake, kwa hiyo hizo sio shida zangu. Wanaendelea kufurahi huku wakiwa wanacheza na mtoto. Ghafla mtoto anateleza na kuanguka kwenye sehemu ambayo Evans alimwaga maji. Ama hakika siku njema huonekana asubuhi. Wanambeba mkuku mkuku na kumpeleka hospitali.
Na huu ndio mwanzo wa picha letu pendwa la Half and Half. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Na baada ya kufika hospitali, Evans amekuwa ni mtu mwenye majuto sana, na anasema haya yote yametokea kwa sababu yangu. Kwa nini sikuyafuta yale maji? Na kwa nini nilikuwa nacheza na mtoto asubuhi yote hii? Hakika haya yote yametokea kwa sababu yangu. Na mke wake May anamwambia la hasha, si kwa sababu yako. Kama Mungu alipanga itokee hivi, huwezi kupangua. Jambo la muhimu ni tumwombee dua tu mtoto wetu ili aweze kuwa sawa. Mara daktari anakuja na anawaambia kuwa hali ya mtoto si mzuri na anahitaji kuongezewa damu haraka iwezekanavyo. Na Evans anamwambia kuwa mimi ni group O na niko tayari. Na daktari anamwambia ngoja tuchukue vipimo kisha tutatoa damu. Baada ya muda anatokea huyu jamaa ambaye anaitwa Henry, ni rafiki yake na Evans. Anawauliza shida ni nini, na wanajibu ya kwamba mtoto amepoteza fahamu, lakini daktari badala ya kumpa damu anachukua vipimo tu. Mara daktari anarejea na anawaambia kuwa vinasaba haviendani na Evans hana uwezo wa kumtolea damu mtoto wake. Wote wanapigwa na butwa na Evans anauliza inawezekanaje? Vicky ni binti yangu wa kumzaa. Na daktari naye anamwambia haya ni mambo ya kibiolojia, vipimo ndo vinazungumza na sio mimi. Labda tuende kwenye benki ya damu tuone kama kuna njia ambayo tunaweza kukusaidia. Wote wanasema sawa, lakini waliachwa na maswali mengi mno. Na baada ya masaa kadhaa kupita, tunamuona Henry rafiki yake na Evans akiwa anatoka kwenye chumba ambacho amelazwa Vicky, na daktari anamuuliza shida ni nini, mbona unastuka? Lakini Henry anamwambia kuwa siko sawa, nimetoka kumwangalia Vicky kwa kuwa nilikuwa na wasiwasi sana. Daktari anamuuliza ni hilo tu? Naye anamjibu ndiyo. Anamwambia basi sawa. Na wiki moja baadaye tunamwona Vicky akiwa ni mzima wa afya na amerejea nyumbani na yupo na baba yake akiwa anamsomea hadithi, kwa kuwa ni baba bora sana na ni baba ambaye ana upendo wa hali ya juu. Na baada ya siku kupinduka, tunamuona Evans akiwa amekutana na rafiki yake Henry, na Henry anasema nikiwa kama rafiki bora nimeshindwa kujizuia kwenye hili jambo lako, shika hii karatasi ya DNA na uone kitu unachofanyiwa na mke wako. Na baada ya Evans kusoma ile karatasi, anamwambia Henry, ni nini hiki na inawezekanaje na unawezaje kufanya kitu kama hiki bila ya ridhaa yangu? Ina maana unataka kusema kuwa Vicky sio binti yangu? Na Henry anamwambia ndiyo maana yake, shtuka kaka, kuna namna unachezewa hapa. Na Evans anashindwa kuvumilia kulingana na maneno aliyoambiwa na rafiki yake. Anachukua uamuzi wa kwenda kuchukua DNA samples kwa mwanaye na kumpelekea daktari, na daktari naye anamwambia kuwa huu ni uamuzi mgumu sana Evans, una uhakika kuwa unataka kufanya hiki kitu? Evans naye anamwambia bila shaka. Lakini pia lile jambo limekuwa likimsumbua sana jamaa kiasi kwamba huwa anaota ndoto za ajabu ifikapo usiku. Na May anamuuliza, mbona kama sikuelewi siku hizi, unaonekana kama hauko sawa, shida ni nini mume wangu? Lakini jamaa hakujibu kitu. Na baadaye tunamwona Evans anarudi tena kwa daktari ili kwenda kupata majibu ya vipimo vya DNA. Na jambo la kushangaza, kwa mara ya pili inaonyesha kuwa Vicky sio binti yake. Jamaa anachoka sana, mwili unaishiwa nguvu na anashindwa kustahimili kile ambacho ameambiwa na anapoteza fahamu. Na baada ya kupata mapumziko alirudisha fahamu yake, na daktari anamuuliza, je, tuwasiliane na familia yako? Lakini jamaa alikataa kata kata. Na tukigeuka upande wa pili tunamuona kuwa May anapiga simu nyingi sana kwa mume wake, lakini hazipokelewi na anashikwa na wasiwasi sana kiasi kwamba anampigia simu rafiki yake Anita na kumwomba ushauri juu ya hiki ambacho kinaendelea. Evans haonekani siku ya pili leo, hapokei simu na wala hajibu meseji, na hii siyo kawaida, amebadilika sana siku hizi. Ghafla Evans anatokea akiwa na hasira sana kiasi kwamba alimshika roba mke wake, alimkaba kweli kweli na kumuuliza unawezaje kunifanyia hivi?
Kumbe wewe ni msaliti kiasi hiki. Ina maana nimemlea Viki kwa miaka 10, kumbe si binti yangu. Hii inawezekanaje? Na bidada May baada ya kusoma ile karatasi anamuuliza ni nini hiki na unawezaje kuamini kitu kama hiki? Kumbuka kuwa ulinioa nikiwa sijatumika hata mara moja na sijawahi kukusaliti hata mara moja. Unawezaje kuamini ujinga kama huu? Viki ni binti yako. Na Evans anamwambia kuwa nimepima mara mbili, mara mbili, na vipimo vyote vinaonyesha kuwa Viki sio binti yangu. Ina maana vipimo vinaongopa. Sikuwahi kuamini kuwa wewe ni msaliti kiasi hiki. Na May anamwambia Anita kuwa wewe ni rafiki yangu mkubwa sana na unanijua vizuri, siwezi kufanya kitu kama hiki. Hii inawezekanaje? Na baada ya siku kupita, tunamuona bidada May akiwa amerudi kwa daktari wao na kumuuliza hiki ni nini na kina maana gani? Hivyo unajua kuwa hiki ulichokifanya kinanifanya mimi nionekane msaliti kwenye ndoa yangu. Umepanga kuharibu ndoa yangu, si ndio? Lakini daktari anamwambia punguza pressure, sio mimi, ni vipimo ndo ambavyo vinazungumza. Na May anamwambia nisikilize wewe, mimi sijawahi kumchiti mume wangu hata siku moja na sijawahi kulala na mwanaume tofauti na mume wangu. Sasa hii inawezekanaje? Kivipi vipimo vionyeshe matokeo kama haya? Na May anashikwa na hasira na kuamua kuondoka. Na huku kwa Evans tunamuona bado anasumbuliwa na zile ndoto zake za ajabu, na leo hii anadiliki kumchoma kisu mke wake pajani akiwa bado yuko ndotoni. Na bidada May anampigia simu rafiki yake Anita kwa ajili ya kumwomba msaada. Anamwambia Anita, njoo unisaidie, huku mambo hayako sawa, akiwa anapiga kelele nyingi sana za maumivu. Na baada ya kufika hospitali, Anita anamuuliza, ina maana utarudi tena kwa mume wako licha ya haya yote aliyokufanyia? Ni wazi kuwa amechanganyikiwa yule. Na May anasema, lakini ni mume wangu na hakuwahi kuwa hivi mwanzo. Sitakiwi kumwacha kwenye hali kama hii, bali natakiwa kutafuta namna ya kumsaidia na si kumwacha katika kipindi kigumu kama hiki. Huyu sio Evans ambaye nimefunga naye ndoa. Alipata matibabu na kurejea nyumbani, lakini jambo la ajabu, wanamkuta Evans ameshafanya mchakato wa taraka na yupo tayari waachane, kila mtu apite na njia yake. Na kwa kuwa May anaamini hakuwahi kumsaliti mume wake, anasaini zile nyaraka kwa hasira, anamchukua binti yake, kisha wanabwaga manyanga. Japokuwa hili jambo bado linamsumbua sana bidada May, na anachukua uamuzi wa kwenda hospitali nyingine tofauti na ile ya mwanzo, lakini bado matokeo yamebakia kuwa vile vile, inaonyesha kuwa Vicky sio binti wa Evans. Na anamuuliza daktari, lakini hii inawezekanaje? Mimi sijawahi kulala na mwanaume tofauti na mume wangu, lakini majibu yanatokea hivi, na hii ni mara ya tatu. Inawezekanaje? Mbona kama ni miujiza? Na daktari anamwambia, nimefanya vipimo vyote mkiwa mnashuhudia, na hayo maswali unaoniuliza yako nje ya uwezo wangu. Na bidada May anashindwa kustahimili kile ambacho anakisikia, anaona kama ni muujiza kwa upande wake, anaamua kukimbia na kutoka nje ya hospitali. Ghafla anapata ajali na kugongwa na gari, na yule ambaye amesababisha hiyo ajali anawasha gari na kukimbia eneo la tukio. Ila baada ya muda anapatikana msamaria mwema, na baada ya kusogea akimwangalia vizuri, kumbe ni mtu ambaye anafahamiana. Anasema huyu si May, na Anita anamwambia ndiyo, anamwambia ninamjua huyu, tumsaidie na tumuwaishe hospitali. Na baada ya kufika hospitali, Anita alimweleza namna ilivyokuwa hadi kufikia hapa. Na baada ya May kupata fahamu, anasema Dr. Ben, ni wewe kweli? Dr. Ben anamwambia ndiyo, ni muda sana, lakini pole kwa yaliyokukuta. Rafiki yako Anita amenielezea kila kitu. Na baada ya muda bidada May anapata nafuu na kurejea nyumbani, na Dr. Ben anamwambia ya kwamba huu sio muujiza, kama mtakuwa tayari mimi nitaweza kuwasaidia. Kinachohitajika ni mimi niweze kupata DNA samples za bwana Evans. Lakini May anamwambia hiyo itakuwa ngumu, kwa maana sasa tumeachana na mume wangu, nitawezaje kufanya hivyo? Ghafla Vicky anatokea na anasema kuwa hilo niachieni mimi, ama hakika usimkatie mtu tamaa, asiyefaa kafaa, mtu si nyau. Na wanamtuma Vicky nyumbani kwa Evans kwenda kuiba zile samples, akiwa amemdanganya baba yake kuwa ameenda kuchukua kitabu chake. Anaiba nywele kwenye kitanda cha baba yake kisha anazitia mfukoni. Na baada ya kufanikisha jambo lao, Dr. Ben anafanya uchunguzi na kuwaletea majibu, na anawaambia ya kwamba majibu ni magumu kidogo, munahitaji kutuliza komwe ili kunielewa hiki ambacho ninaenda kuzungumza. Na anawaambia ya kwamba kisayansi kuna aina ya watu ambao tunawaita kainera, ni watu ambao wanamiliki seti mbili za DNA ndani ya mwili mmoja, na Evans pia anaonekana kuwa yeye ni kainera. Kwa hiyo Ili kupata uthibitisho ambao utamuaminisha kuwa Vicky ni mwanaye, tunahitaji kuchukua DNA samples kwenye eneo tofauti tofauti ndani ya mwili wake. Na bidada May anamwambia, ninaamini kwa 100% hiki ambacho unazungumza, kwa maana ya kwamba sikuwahi kulala na mtu yoyote. Tunahitaji kwenda kuzungumza na Evans juu ya hili. Na siku moja baadaye wanaongozana na kwenda nyumbani kwa Evans, na Dr. Ben anajitika hili jukumu la kuzungumza na Evans, japokuwa ilikuwa ni ngumu sana. Na Evans anasema ya kwamba May, unaniona mimi ni mjinga kiasi hiki, na hii ndiyo triki yako ya kuweza kunipata tena? Haitoweza kutokea. Wewe ni msaliti mkubwa sana. Na May anamwambia hatuko hapa kwa ajili ya michezo, bali tunahitaji kufanya vipimo kwa mara ya mwisho, na kama majibu yakisema kuwa Vicky si mwanao, basi kila mtu atachukua 50 zake. Na Evans anakubaliana nao na kusema sawa, nipo tayari. Na baada ya Dr. Ben kufanya vipimo, mara hii mambo yamekuwa tofauti kidogo. Vipimo vinaonyesha kuwa Evans ni baba mzazi wa Vicky, na Harry haamini hiki kinachotokea, na vipimo vinaonyesha kuwa Vicky ni mtoto halali wa Evans. Bidada May anaondoka kwa hasira na wote wananyanyuka na kuwaacha wakiwa wamebakia wenyewe. Ama hakika neno ningejua huja mwisho wa safari, na mwisho wa ubaya huwa ni aibu.
Sasa hapa nirejee kwako msikilizaji, niandikie hapo kwenye comment kulingana na jinsia yako, kama ungekuwa Evans ama ungekuwa May, ni nini ungefanya? Na huu ndio mwisho wa hili picha letu pendwa la Half and Half. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.